Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mwenyezi Mungu kwa kila jambo ambalo linafanyika, kwa sababu Mungu amekuwa ni mkubwa na hajaniangusha kwa kila jambo. Na leo niwaambieni wazi, siku ya leo serikali kupitia BASATA imenifurahisha sana kwa kitendo walichokifanya cha kumstopisha Steve Nyerere aache kuongelea swala la muziki wetu kwenye shirikisho. Hiyo ni the best maamuzi, the best kabisa, na nitawaambieni sababu.
Steve amekosea nini Baba Levo?
Nitawaambieni sababu.
Tupe sababu.
Sababu ya kwanza ni mtu ambaye ameingia katika sanaa yetu kwa lengo la kutugawa kiitikadi, kutugawa kivyama. Ameanza kusema Nay ni Chadema, siwe ni Roma ni Chadema, atanipenda mimi. Sasa ukishakuwa msemaji, hayo mambo unatakiwa uwe umeachana nayo. Lakini cha pili, ameanza kutengeneza mazingira ya kuwashambulia wasanii mmoja baada ya mwingine. Tumeona sisi wanamuziki, moja kati ya vitu ambavyo tunasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu ni kuona tuna baadhi ya wanamuziki wako bungeni. Tunaamini hao wanaweza kwenda kuyasemea mazuri yetu, wanaweza kwenda kuyasemea mambo yetu. Lakini ukiona mtu anaanza kumwataki mwanamuziki mwenzetu ambaye yuko bungeni, ambaye tunaamini sisi tukiona jambo letu atalipitisha moja kwa moja. Kwa mfano, huyu rais wa shirikisho alisema anataka kumtumia Steve kama daraja la wanamuziki au shirikisho na serikali. Au sio bwana? Na kati sisi tunaamini shirikisho lenyewe ndo daraja. Steve anakuwaje daraja? Kupitia nini sasa? Kupitia uchawa, kupitia nini? Kwamba ni chawa wa labda wa viongozi fulani. Na hili naomba mlifikishe. Steve amekuwa na tabia ya kuonyesha kwamba yeye watu wote anawamudu, na anaonyesha kabisa katika watu wote duniani yeye ndo anapendwa na mama kuliko watu wengine, ni yeye. Huo ni uongo. Mama anatupenda sisi wote. Mama anataka kutuonesha sisi wote tunakwenda kwa pamoja, anataka kutuona tunapata mafanikio. Kwa hiyo nawaomba BASATA washikilie msimamo wao huo huo. Steve Nyerere hatumtaki, na nimewashukuru sana viongozi wa TUMA. Leo nilikuwa na wahoji, wameniambia wazi msimamo wa TUMA, chama cha muziki cha Bongo Flava, ni kwamba kama Steve ataendelea kuwa msemaji wa shirikisho la muziki, TUMA watajitoa kwenye shirikisho. Sisi wanamuziki wa Bongo Flava tutajiondoa kwenye hilo shirikisho kwa sababu hatulazimishi kuendelea kuwa. Aendelee kuwasemea hao taarabu, dance na vitu vingine. Na pia tukimalizana na Steve, next ni rais wa shirikisho. Au sio bwana Ado November. Kwanza ni muongo sana, hakuna rais, sijai kuona rais wa shirikisho muongo kama Ado. Nikiwa na mhoji mimi mwenyewe aliniambia kwamba eti aliniletea chakula jela, alikuwa ananilipia na bili. Huo ni uongo, uongo uliopitiliza. Lakini cha pili alichokiongea bwana Ado November, alisema kwamba wizara ilimsafirisha kumpeleka Ujerumani akiwa hana hata shilingi 10, ikabidi akaange maandazi nyumbani kwake na nini abebe na clips, eti alienda Ujerumani na wizara huku akiwa anakula maandazi. Umeelewa vizuri? Sasa hivi vitu havijengi, vinabomoa, au sio bwana? Pia nimeona huyo mtu ambaye Ado anampigania huyo Steve, maneno anayoongea yanataka kuchonganisha serikali na wananchi. Kwa mfano, kuna swali nilikuwa nauliza kuhusiana na namna ambavyo FA alipata ubunge. Umeelewa vizuri? Kwamba alishinda. Hiyo ina maana gani? Tafsiri yake ni nini? Kwamba serikali iliiba kura, watu waliibiwa kura, tume ilifanya vitu vya udanganyifu au ni nini kilichotokea? So that is, nataka nikuhakikishia 100% mtu wa design hii hatumtaki. Na hilo ni daraja gani anatengeneza kati yetu sisi na serikali? Anatengeneza daraja au anakuja kutuvunja sisi tuchukiwe na serikali? Anaanza kutubagua kivyama, huyu ni ACT, huyu ni Chadema. Kwa nini unataja vyama?
Sasa wizara hiyo ina pesa.
Wizara gani?
Ana wadau kibao ambao watahakikisha kwamba mtonyo unapatikana kupitia yeye msemaji yeye.
Kupitia nini sasa uchawa? Manake ngoja nikwambie kupitia nini sasa? Nitakuambia kitu kimoja chepesi.
Okay.
Mtu pekee anaweza kutusaidia sisi kuyasema mambo yetu kama daraja na tukapata fedha ya mambo yanatakiwa yakasemee bungeni. Hatutaki hela za waziri mfukoni, hatutaki hela za mtu yoyote, kiongozi yoyote kutoka mfukoni. Tunataka mtu akaseme bungeni, ipitishwe kwenye bajeti ya bunge, hela ziletwe kwa njia ambayo ni halali. Sio hizo njia za uchawa ambazo sisi wote tunajua kwamba unaweza kutumia uchawa, waziri akaleta 20,000, 30, 300,000, milioni. Hapana, tunataka serikali mtu akaseme bungeni, akishasema bungeni, serikali ipange bajeti tupate hela.
Hatutaki msemaji wa design hii, na tunawashukuru BASATA na tunawapa mapendekezo yetu ya wazi kabisa. Kama watamrudisha Steve kwenye usemaji, sisi wanamuziki wa Bongo Flava tutajitoa kwenye shirikisho. Sasa itakuwa ni kitu cha hovyo kwamba yani mtu mmoja aje kulipalanganyua au sio bwana shirikisho kwa sababu zipi? Kwa sababu zipi? Ana nini? Amefanya kazi na wasanii wa Bongo Movie, amewapeleka wapi? Wasanii wa Bongo Movie, amekuwa kiongozi wao kwa muda mrefu. Juzi juzi hapa amegombea urais wa Bongo Movie, au sio bwana, kule kwa kina Mtitu kule. Wakamkata. Wamemfagia kwa wao ndio wako naye kila siku, wasione thamani yake, sisi ndio tuione. Mbona hawakumpa urais wa Bongo Movie? Nitakwambieni siri moja. Nendeni mkaulize mpaka Kanumba anafariki. Mpaka ndugu yetu Kanumba anafariki na Ray hawaongei. Ni nani chanzo cha kusababisha wasiongee? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Sasa hatuwezi kukubaliana na mtu wa design hiyo. Hatuwezi kukubaliana na mtu anakuja kutugawa. Hafai, hafai, hafai. Na kama kuna watu ambao wanamtumia kwa ajili ya kuja kushambulia baadhi ya watu moja kwa moja, tunawaambia hao watu, ndugu yangu, wamtumie kwenye kupitia taarabu, kupitia muziki mingine. That enough. Kuna mtu ana swali lolote?
Sawa, zungumzia kuhusiana 4 sasa. Leo tuko usiku ni wa 4 by the way.
Yes.
Tunachua video, zungumzia kuhusiana na 4 kidogo.
Leo tuko hapa kwenye 4. Lengo kubwa la kuja hapa ni kuja kumsupport Diamond Platnumz kwa uwekezaji anaowekeza kwenye muziki. Zaidi ya milioni, nimeangalia ni karibia 573 au 673 nikiangalia namba zake ambazo amewekeza katika uandaaji wa EP yake. Sasa ukiangalia mtu anatumia zaidi ya milioni 500 600 kwa ajili ya uandaaji wa EP, na wakati mimi Baba Levo nataka nikitoa EP niuze hata milioni 200. Mimi ndo nataka niuze, lakini yeye anazichukua hizo 600 anaziweka kwenye maandalizi. Huyu ni msanii mkubwa, tumuheshimishe, tumpe heshima yake, tumsupport, tusimdisappoint kwa aina yoyote. That enough, yes.
Sawa, Baba Levo, Diamond hayupo kwenye tuzo, lakini pia Wasafi hapo kwenye tuzo. Baba Levo pia sijakuona.
Yes.
Una nini cha kuzungumzia kuhusiana na Tanzania Music Awards?
Kuhusiana na Tanzania Music Award, kwa namna ambavyo BASATA wamenifurahisha kwa kumsimamisha Steve Nyerere, au sio bwana? Niwaache kwa leo. Najua ina mapungufu mengi, tumeshayasema mapungufu yaliyopo, kuna baadhi ya category haziko sawa, na wao kuna baadhi ya sehemu wamekiri kwamba kuna makosa yalitendeka aidha kwa msanii au kwa BASATA wenyewe. Kwa hiyo tuliwaomba kwamba wasisubirie mwakani kuyarekebisha, wayarekebishe sasa hivi, kwa sababu kwa mfano Alikiba sio msanii wa kukosa kuwa katika tuzo ya msanii bora wa kiume, ukaenda kumweka Whozu, mtu ambaye hajafanya chochote. Whozu alikuwa ni msanii wetu anaimba, tunaimba nyimbo, yeye anakuja anacheza cheza. Leo huyu unakuja kumweka kwenye msanii wa kiume, msanii bora wa kiume, hajafanya chochote Tanzania, brother. That is hiyo haikubaliki. Kwa hiyo kuna baadhi ya sehemu, kuna baadhi ya tuzo, kwa mfano tuzo ya producer bora wa Singeli, tumeona producer mmoja amejirudia mara mbili, au sio bwana? Kwa hiyo amepita bila kupingwa, au kuna mnasemaje jamani? Mtu ni yeye mwenyewe anashindana Kenny, anashindana na Kenny. So that is so all in all.
Baba Levo yeye hayupo kwenye tuzo za serikali.
Mimi ni kiusema kweli nimeshangaa kwamba sijakuwepo kwenye tuzo, lakini kwa sababu wanasema kulikuwa na academy. Academy itakuwa imenichuja, lakini kiuhalisia mimi naamini kwamba mwaka jana nimefanya kazi nyingi na nzuri, nimechapa amapiano, nimechapa kamserereko, nimechapa mangoma kama washusha shusha shusha featuring Diamond, kamserereko featuring Mbosso, nimechapa mangoma kama amapiano featuring OT, nimechapa mangoma mengi sana, au sio bana? Binadamu bana, nimechapa kila aina ya ngoma. So kama hawakuona, hawakaona mimi sifai, sasa mimi siwezi kulazimisha. Au sio? Lakini pia niliahidi kwamba kama Diamond hatoshiriki kwenye hizo tuzo na mimi wanitoe, labda hiyo kauli nayo wameenda nayo, lakini wako sahihi kwa sababu bosi wangu hayupo, mimi naenda kufanya nini? Au sio bwana? Wangemweka Diamond pale, najua tungeokota tuzo 8 9, kwa sababu ilikuwa haipukiki. Haipukiki kwa sababu waliokuwa washaanza kuanza kukataa numbers. Kama hatutaki kusikia mambo ya namba za YouTube, hatutaki kusikia mambo ya Boomplay, hatutaki kusikia. Sasa ukishaona na tuzo zinaanza kukataa namba, ujue tayari hapo kuna tatizo. So all in all I'm good.
La mwisho, kati ya Alikiba na Harmonize nani anakwenda kuchukua tuzo nyingi kwenye vipengele vingi ambavyo wamewekwa?
Alikiba ameweka vipengele vingapi? Viko viwili kama vizidi hata vitatu. Au sio bwana? Wame minimize. Kuna tuzo ukiangalia hivi kijicho unagundua kabisa hii kama kuna mtu ametengenezewa kauchochoro hivi aende akachukue. Au sio bwana? Ila mimi naamini kwamba ukiniambia kati ya Harmonize na Marioo ambao ndio wako kwenye tuzo nyingi, Marioo anastahili kuchukua tuzo nyingi zaidi kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao amekalisha matembo.
Wale wasanii wakubwa wamepambana nao, kawatikisa kiuhalisia. Kwa hiyo Marioo ana haki ya kuchukua tuzo nyingi zaidi kuliko mtu mwingine.
Okay.
That's enough, yes.
Shukrani kwa muda wako Baba Levo.
Mimi nashukuruni sana, naomba mfikishe ujumbe huu kwa basi, naurudia tena ujumbe huu. Tunashukuru sana kwa kitendo cha kusikiliza maoni yetu na kumsimamisha Steve. Steve anakuja kutugawa, anatugawa kiitikadi, anatugawa kichama, na naomba viongozi wa serikali wote ambao wako karibu na Steve wamuogope Steve kwa sababu anatumia mahusiano yake yeye na wao kwa ajili ya kukandamiza watu wengine. So tunaomba wawe makini naye sana. Ana mambo Steve anajua na mambo yale, nampiga fulani, mimi hata mama akiniambia napiga tu, simu inaita tu. Ana mfumo huo. Sasa huo mfumo, swala la uchekeshaji kwenye usemaji wa shirikisho ni vitu visio wenyewe tunaweza kuchekesha na hatufai kuwa wasemaji wa shirikisho. Ndio maana tumekaa kimya. Tunataka msomi akae pale atusemee. That enough. Nadhani tumeelewana ndugu zangu.
Umetisha sana Baba Levo.
Haya, poa.